Mwili wa Nancy umepatikana na majirani wake ukiwa umening'inia kwa kamba, tukio ambalo liliwacha watu wa eneo la Manyatta, kaunti ya Embu vinywa wazi.
Kwanza ningependa kusikitika sana kwa sababu ya ripoti ambazo tumepata hivi majuzi. Mwezi huu peke yake tumeona visa kama tatu hivi ambavyo wananchi wanazichukua maisha yao, wanajitia kitanzi.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, Nancy na mume wake wamekuwa na ugomvi wa nyumbani mara kwa mara. Inapoarifiwa kwamba mume wake ambaye anaaminikia kubungia pombe mara kwa mara alikuwa amelewa usiku huo anapoaminikia kufariki kwa mke wake na kwamba walizozana usiku huo.
Itakuwa ni domestic matters, mambo ya vurugu vya kinyumbani, iwe labda ni maneno ambayo ungeweza kushare ama ungeweza kusaidia wananchi wengine, ungeweza kuleta kwa ofisi zetu ili tushauriane, maana shida haiwezi kutatuliwa na kwa kujitia kitanzi.
Naibu wa kamishna wa kaunti William Owen alisema kwamba uchunguzi unaendelezwa kubaini iwapo Mercy alijitia kitanzi au aliuawa kama walivyokisia majirani, na akawahimiza wakaazi wa eneo hilo kutafuta msaada wakati wanapopatwa na matatizo kwenye ndoa.
Ijapokuwa hatujui sababu, because tayari kila mmoja anapojitia kitanzi, serikali na ofisi ya DCI huchukua nafasi huo kwenda kuanza kufanya uchunguzi kutoka kwa jamii ili waweze kujua ni nia gani walikuwa nayo, ni kuliku chanzo gani inaweza kuwa ilisababisha watu waweze kuchukua maisha yao. Kuna shida lolote, unapoongea na wenzako, uongee na majirani, uongee na marafiki, uongee pamoja na maofisi zetu, maafisa wetu, tunaweza kusaidiana na wewe ili upate mashauri ambayo yanaweza kuzuia wewe kuchukua hatua ya kujipeleka na kujiua ama kwa kujinyonga.
Cynthia Chalo, Undugu TV.